Wanangu wa Bongo24, natumai mtakuwa mko poa. Kina mwanaume ambaye anaitwa Mr. Mamen. Na hii ni Bongo24, the house of all exclusive stories bwana. Muda huu bwana, sema nipige story na my brother Niva Super Mario akiwa anaenda kama mshauri wa kule Konde Gang. Kasema leo nizungumze naye kutokana na show kubwa ambayo ameweza kufanya Harmonize kule Kilimanjaro. Ilikuwa ni Moshi, show ambayo ilikuwa ni bab kubwa, show fulani noma sana. Congratulations kwako Konde, sio rahisi. Tuzungumza naye hapa my brother, naye anipe na yale ambayo ameendelea kupitia mitandao ya kijamii, anipe bwana aliyoyasikia, aliyoyaona, ushauri wake tena kwa siku hii ya leo. Inakuwaje my brother?
E bwana, poa tu, inakuwaje?
Safi kama kaa.
Kama dawa, naona mnakomana joto lenu la Dar es Salaam mzee.
Muhimu, si unajua tena. Unaona tukimbia kimbia mara leo da mara leo nini?
Hauwezi kukaa sehemu moja mtu kwa ajili ya kutafuta pesa Mnyamwezi. Nimejichimbia zangu huko ya Morogoro huko pande fulani za Ruaha, Kilombero pale, au sio bwana? Kwa hiyo niko napiga kazi yangu. Unajua bwana, kwa hiyo niko na watu, kwa hiyo nimewaacha mara moja, kuna vitu moja kununua huko. Afu then narudi navyo kule. Naona mmenikamata tena uongo.
Mimi sina, si ni familia kaka.
Au sio?
Tokea lazima tuzungumze.
Ya ni muhimu yakitokea kama hivi kwenye kuzungumza ya muhimu, tunazungumza muhimu bwana. Si unajua mimi mshauri babu. Ya, mimi mshauri Mnyamwezi. Kwa hiyo lazima yakitokea basi ya kwenye upande wangu nitayaongea, ambayo sio ya kwenye upande wangu taachia wenyewe huko government ihusike ya.
Hivi wewe ni miongoni mwa watu pia ambao hupendi dharau, manyanyaso?
Yeah. Yeah.
So, unaungana sambamba na ngoma mpya ambayo ametoa Ibraah ikiwa amemshirikisha Harmonize.
Manyanyaso. Yeah. Mbona bonge moja ya dude lile Mnyamwezi. Kwanza sasa hata chupa umeliona. Yeah.
Video hatari.
Yeah, video ni nzuri sana na nimependa kumuona Gigy Money mle ndani. Au sio bwana, amefanya ametembea kama vile Vixens unajua. Familia imekutana. Yeah, familia imekutana. Mimi sina wasiwasi na Ibraah anapokutana na baba yake Konde. Ngoma kali, umeona bwana, na kama unavyoona chupa ni chupa nini najieleza yani. Bonge moja ya chupa. Afu ujue kuna vitu fulani hivi. Mimi kipindi naangalia ile video nikasema kweli ni Dar es Salaam hii ama sio Dar es Salaam? Kuna engo Mnyamwezi, ujue bongo ikipigwa picha unakataa ni sio bongo. Yaani kabisa kabisa kabisa. Yaani kabisa mimi kuna muda ujue nilikuwa nimeamini kabisa ile chupa haijapigwa bongo.
Okay.
I swear for God. Umeelewa? Yaani kwamba nimeangalia Ibraah mwenyewe alinicheki bwana bro, umeona? Kaona bwana nimeona. Mshauri unasemaje mshauri? Nikamwambia kuna clip umechanganya nje na hapa ama zote ni hapa? Akaniambia zote ni hapa bro. Nikamwambia da. Anyway, safi.
Na ile ni lyric video tu, yani bado official video I think.
Yeah, bado, lakini ile naona kama washamaliza vile. Yaani ile naona kama vile ni kama vile ndio ishaisha, yani sijui ile yenyewe official ikoje. Kwa nyimbo ni nzuri na hamna mtu ambaye anapenda dharau. Unajua watu wengi washazoea kusifia sifia, lakini kuna baadhi ya vitu wanashindwa kuviimba na kuviweka wazi kwamba mtu apendi nini na nini. Umeona bwana, la manyanyaso ni sio poa. Umenielewa? Ya ngoma kali.
Kwa upande wako kuna kwa namna ya kuwa watu wanavyombeza sometimes labda ya Harmonize kwamba wasanii wake kwa namna kama na Wachaga na kwa kimya Ibraah, ikiwemo na watu ambao tunasemaga sana mbona Ibraah hafanyi kazi, lakini akikaa kimya akija akitoa nyimbo inaondoka. Kwa upande wako nahisi ni kuna namna Harmonize anabana au mfumo?
Pale hamna mtu kubaniwa. Yaani pale kama unaweza kuingia studio ukatengeneza hits kila siku ni wewe tu. Mimi sijaona pale mtu kama anabaniwa au kama eti unapangiwa wewe kipindi hiki ndo unatakiwa utoe au usitoe. Ni mtu mwenyewe tu. Kuna muda unajua unafanya hit, unafanya hit, afu kuna muda unajua unatakiwa uvune kwanza zile hit zako. So unavuna nini na nini, je, nyimbo hii nipate kiasi gani? Hata kwenye movie iko hivyo, kwenye movie hii nimefanya mimi nipate kiasi gani, au series hii nimefanya mimi nipate kiasi gani? Hasara iko wapi au faida iko wapi? Kipi nibadilishe au kipi nije nacho kipi? Unajua zile ndio wanavyofanya pale. Sio kana kwamba eti kwamba kuna mtu anabaniwa. Hiyo mimi sijawahi kusikia pale. Yaani hata kidogo. Nani amebaniwa? Hamna mtu alobaniwa. Yaani wewe umepata kitu kizuri cha kufanya usifanye kwa sababu hamna. Mizigo ipo ya kutosha. Ila watu wanaangalia, huwezi kutoa nyimbo, unatoa nyimbo, unatoa nyimbo, lazima uangalie kuna kipindi cha kuvuna. Hata mkulima anaenda shamba, analima, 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 kuna kipindi atakiwa atulie, aangalie sasa vilivyostawi vimestawi kipi na kipi, kipi kinaingiza hela, kipi hakiingizi hela. Ndio ile utaratibu uliokuwepo pale, lakini sio kubaniwa. Yeah.
Harmonize ameshare kupitia Insta story yake ya kwamba Dharau Remix itakuwa kati yake yeye Bad Boy Harmonize, Ibraah pamoja na Rich Forever. Rich Forever maana yake ni Rick Ross yule.
Yeah, Rick Ross, Maybach Music, Manigo Rose, yes sir. Yeah. Yeah, ana uhakika kwa sababu kwani mbona hata Rose tumemwona juzi hapa Amepost yeye mwenyewe kwa kusema kwamba ametoa shout out kwa marais wa Afrika na pia ametoa shout out kwa wasanii ambao yeye anawakubali kwa Afrika. Umeona? Ametaja wasanii kibao Afrika lakini Amo pia akiwemo. Si umeelewa? Ametaja marais kibao Afrika lakini mama yetu Samia pia akiwemo. Kwa hiyo sishangai kuona kwamba remix ule Mnyamwezi akaja akabol naye, si umeelewa? Kwa sababu mbona Mnyamwezi ndo kaanza kumtaja Mwamba. Kwa hiyo ina maana kama kaanza, ina maana tayari ni go ahead hapo. Si umeelewa? Kama mimi nilivyotoa fursa tu kwa wasanii wa Burundi, Rwanda kuja kufanya nao kazi ambao ndo wao wanafanya nao kazi. Wametoka Burundi, wengine wametoka Rwanda, wamekuja, sijachukua 254. Si umeelewa? 254 sijachukua, lakini nadhani next project nitachukua 254. Kwa hiyo ina maana nikitoa fursa na watu wamekuja kweli. Wana wengi wako na dream ya kufanya kazi na mimi na tumefanya. Kwa hiyo ina maana hata yule pia kashatoa fursa, na maana kwamba ama akienda kufanya naye pale ni sasa tu yani mbuzi kafika kwa muuza supu.
Sarau Rick Ross anaingiaje bana?
Pale ndo utajua sasa Mnyamwezi yule pale anaingiaje pale. Africa na America sasa hivi mbona kila kitu shwari tu. Maniga kule wanajua sisi ndugu zao na sisi tunajua ni ndugu zetu. Kwa hiyo lazima tu ball, yani hivyo kuna ladha tofauti tofauti lazima ziingie. Umeona kama Chris Breeze ametoka United amekwenda pale Uganda kwa ajili ya kumfuata yule dogo ambaye anaitwa sijui chekele cheke, sijui chekele cheke.
Tenge tenge.
Tenge tenge, umeona bwana. Na yule dogo haimbi wala fanya yeye kucheza cheza tu, style yake imemvutia. Ndio wenyewe wanajua kitu cha tofauti kinapatikana wapi na watu wanakuja. Hivyo kwa mimi naona ni swala zuri sana na ni kitu kidogo sana, kitu rahisi sana kwa Rick Ross kufanya ngoma ya remix ya Dharau. Hamna ugumu wowote. Tofauti na wenzetu wengine upande wa pili wanatumiaga nguvu nyingi, mahela mengi, kujisifu sana afu kitu sio kwa ubaya, wenzetu tu haina no. Yeah.
Bwana, wakati ana perform Harmonize kuna vizungu alivizungumza pale, Viingereza fulani ambavyo vikiashiria kuondosha beef kati yake na aliyekuwa bosi wake WCB Diamond Platnumz. Akazungumza pale kama siku ya pili yake, kesho nitampigia simu nini, kwamba maugomvi yale yaishe nini. Kwa upande wako brother Niva, hili swala la yeye kuamua kwamba anataka mpigie Diamond Platnumz bifu ziishe, wewe unalionaje?
Mimi kwangu naona ni nzuri sana, nimependa sana na namsupport sana kwamba amekuwa sasa. Yale nilikuwa nikiongea mimi na kuyahitaji miaka yote ambayo nilikuwa nasisitiza yatokee. Yeye mwenyewe amekaa amefikiria, ameona kwamba ni namna gani ama ni njia gani ambayo ya kumaliza matatizo. Wawili mnapokutana, kila mtu akijifanya yuko juu, hamwezi kupata mwafaka. Mmoja ajishushe, umeona bwana wewe sawa, faza faza, legend legend, bila wewe mimi sijajulikanika, anyway beef ziishe. Kama kuna lolote tumekoseana basi tuanze upya bro. Pambana na hali yako, nipambane na hali yangu kwenye jambo la kushirikiana, tushirikiane, kusupport tuweke kama vita. Mimi ndio maana nasema wasanii ndugu zangu waweke vita, yani hawa tupambane na wale kule, wale wa Nigeria tupambane nao, tupenetrate tuingie kule. Umeona kama hivi akina Rick Ross wenyewe wanaupenda muziki wa huku mpaka wanafikia hatua kututaja, maana sisi fursa zile inabidi tutengeneze madude, tutengeneze na wale na sisi tuweze kupenya. Kina Chris Breeze yuko hapo tu Uganda, hayuko mbali, tunaweza kutoka tu kwenda Uganda pale bwana vipi? Maana isha kwamba hatujui wala wao hawajui. Yaani bifu ziishe, tupambane na wale kule, wale kule wanawezaje kutushinda sisi? Umeona bwana, tunaalikana kule wanafanya, yani vitu viondoke, bifu ziishe, yani tuende katika bifu za kibiashara, kukuza mziki wa Afrika, kupenetrate huko kwenye sehemu zingine, si umeelewa? Waliotoboa ni wachache, at least wawe wengi. Alafu tukuze culture yetu. Sisi kinachotubeba ni Kiswahili nigga. Hamna kitu kingine, ni Kiswahili tu ndio kinachotubeba sisi. Hatuuzi kitu kingine chochote, sisi tunauza Kiswahili. Na tunavyoimba vizuri Kiswahili chetu, na maana tunaweka swaga katika Kiswahili chetu, na ndio wana wenzetu kule wanapenda kuona sisi tuna wenyewe wanapenda sana kuongea pia Kiswahili, hata kuimba Kiswahili. Si umeelewa? Ni Kiswahili sasa hivi kishatanuka. Kwa hiyo maana Amo kumpigia simu Diamond kuomba na msamaha, mimi naamini kuna bonge moja la dunia, sio tu Amo. Umeona bwana, hata Kiba. Umeona bwana, yani mambo yaishe kwa Kiba, mambo yaishe Mondi na Kiba, mambo yaishe sijui kama kuna mwingine sio na Amo anagombana naye yaishe. Umeona bwana, hawa wasanii pia hao wanaoshikiliwa shikiliwa kama ni wasanii wanaoshikiliwa katika lebo za Kiba, wasanii wanaoshikiliwa katika lebo ya Diamond Platnumz, wasanii wanaoshikiliwa katika lebo ya nani, ya Amo. Umeona bwana, hawa pia wasanii wanaoshikiliwa nao, mimi napenda kuona Ibra akija kupiga dude labda na yule nani kule wa Zuchu itakuwaje? Umeona bwana, Zuchu akifanya collab na Nandy itakuwaje? Umeona K-Tuga akija kufanya ngoma na Ibra, akifanya ngoma na Zuchu itakuwaje? Au akifanya Ibra akifanya ngoma na Mbosso, akifanya ngoma na Lava Lava, yani kuna ladha fulani zipo, yani kuna utamu. Watu wanashindwa kuangalia jicho la mbele la kibiashara. Yani kuna ladha fulani zipo hapa, yani kuna ladha Mondi akitengeneza ngoma Class amekaa Ibra, unaonaje?
Si umenielewa? Au Mondi ametengeneza ngoma chorus kaka K-Tuga, unaonaje? Au Mondi katengeneza ngoma chorus amekaa Alikiba ikoje hivi? Sasa nakuja kumaliza ngoma Mario sijui nini, unajua zile muziki, yani kuna ladha fulani ya muziki, yani sisi tunataka tupate burudani. Alafu watu tuelewane elewane, alafu tupenye kule. Kwa maana Zuchu labda na Ibraah ngoma na Chris Brown, labda sijui Ibraah sijui na Lava Lava ngoma labda na nini na Lil Wayne, hivyo tunachukua tunadokoa kule, hamna bifu. Yani hiyo issue itakuwa nzuri. Mimi namsupport Konde kwa 100%, 100%. Mimi na respect sana watu wakiwa wanaelewana, na napenda sana nchi yangu nikiona wasanii ambao wanawapa watu furaha na burudani na raha wakiwa wanaelewana. Nchi yangu ya amani na upendo, furaha, basi na wasanii ambao wapo katika nchi ambayo mimi naishi, nchi yangu mimi, yani kwamba watu pia nchini mwangu, yani kuwe kuna wasanii wenye upendo, amani na furaha. Tukae tuna have mashampeni huku, ana birthday umeenda kusupport, ana jambo hivi, anaumwa lile lile hivi, yani tuondoe vitu vya kijinga jinga, wote tunaongea Kiswahili, tunachukiana nini? Wote nchi moja, rais wetu mmoja. Umeona viongozi wetu ambao wa muziki ndio hao hao, umeona bwana, wabunge wetu ndio hao hao. Vitu vingine hivi tunaviweka vya nini? Tukisema tu choche choche hapa, kila mtu sasa hivi na hakika ndo utakuja kuonekana baadaye, si huyu kampiga risasi huyu, au si kamroga huyu, au si huyu kamtilia sumu, inaweza katokea tatizo kwa mtu mwingine, ukaanza kuhisi dhana labda fulani ndo akamfanyia hicho. Ni heri wapatane ili kila kitu kuondoa midomo. Mimi na support asilimia kubwa sana, 100%. Umeelewa? Mimi na support sana Mondi akae na Amo, wamchukue Sunani, ile timu irudi kama zamani, afu ipigwe bonge moja la show. Oya, hiyo siku babu itakuwa kama nini? Itakuwa kama vile Yanga leo walivyoshinda 4 bila kwa wale Waarabu wale. Yaani ndo kama hivyo, ndo tushirikiane kama wenzetu jana Simba sawa, sawa. Tumeona tunakubali sawa. Yaani sawa, ni Simba sawa, ndo uwezo wao umeishia pale sawa. Lakini pia tuwaombee dua kwa sababu wao bado wapo kwenye makundi, Yanga wameenda kwenye hatua ya nani ya robo finali. Kwa hiyo inabidi pia Yanga nao muda mwingine watoe wachezaji wapeleke kwa Simba kule, hata kama kuna wachezaji wamepelea hawana mastrika kufunga kusaa. Pia nisifikie timu yangu pia Yanga ichukue wachezaji peleke kwa Simba, hapo tutakuwa nimeharibu. Anyway, sawa. Basi kwa kwenye Amo mimi namsupport 100% kuhusiana na kuelewana na ndugu yake. Mambo ya Simba na Yanga kidogo nilikuwa naika chombezo ndio ujue nchi ya amani na furaha ya.
Kuna jambo ambalo ameliandika pia Harmonize ya kwamba akijaribu kuonesha kwamba wale wasanii ambao walikuwa kwa chini yake ambao walikuwa wamewasaini Konde Gang, Country Boy, Killy, Chidi, Anjella, Ibraah, wanne hawa safari zao ziliisha. Country Boy inasemekana mkataba uliisha, lakini kwa baadhi ya wale wengine kila mmoja alichimba kinamna yake.
Yep.
Maneno ya Harmonize ikionyesha kwamba kuna watu kama waliwashawishi wale jamaa kwamba bwana, nyinyi uko mpate maisha mazuri, tokeni labda mpate maisha mazuri. Umeona? Ibraah, umeendelea kukomaa, mambo mazuri yanakuja na ndo tumeona uvumilivu wako, nafikiri matunda unayaona yanayokuja mbeleni huko. Anjella akajibu naye kwa upande wake, yeye akajibu negative kwa kuonesha kwamba unasema Harmonize wewe unataka utusaidie, wakati wewe ndo mbona kama wewe ndo unapiga simu za kuonesha kwamba kuna baadhi ya michongo sisi tubaniwe, au nioneshe ushahidi. Akasema haya, Niva, labda utuambie ya kwako.
Anjella alipofikia hatakiwi kuwa tena kiburi. Mimi namshauri tu, sina ubaya naye wala sina bifu na sina tatizo naye lolote. Ni mtu ambaye mimi napenda mziki wake pia. Natamani kuona Anjella azidi kufanikiwa na kuendelea kimziki. Watanzania pia bado wamemiss ladha zake. Kwa asitengeneze matatizo kipindi mwenzake anatatua tatizo, na kama akaweza kupata nafasi ya kuwawazia wao, basi kama yeye mwenyewe akajua kwamba anataka kumaliza bifu na Mondi, ina maana anaanza kwenye mzizi mkubwa alafu anakuja kumaliza matawi haya madogo madogo. Kwa Anjella alipokuwepo, yeye anamweka nafasi ya kwamba haya matawi madogo madogo ya Amo ambayo kama ndio hivyo hata maneno madogo madogo na vitu vingine, kwa sababu pia na wao pia ni kati ya watu ambao kawasaidia. Anyamaze tu, angalia hatua gani inaendelea. Sisi tunachotaka ni amani tu. Siku akiitwa na Konde aende. Akibisha sasa atakuwa anajibishia maendeleo yake. Sasa watu tayari hao wakubwa washaandaa tayari kupatana ili nyinyi huku wengine mpate kufaidika zaidi. Sasa wanataka kuingiza sumu, unategemea nini? Sisi tunataka tumeza tatizo, wanataka kuingiza tatizo. Acha mambo comment comment vitu vya ovyo. Na mshauri tu, kuna muda mwingine kujifunza kukaa kimya nao sio mbaya. Kwa sababu mimi napenda muziki wa Anjella bado uendelee kuwepo. Umeona, na napenda maendeleo yake. Kwa hiyo asiwe mtu wa kujibujibu, atulie tu. Kama jamaa kaamua kusema hivyo basi ni kumwangalia tu.
Njia mtu mwongo si fupi bwana, hajafanya ndo amesema bwana vipi mzee, mbona umeshamalizana na mzee wako huko na umesema si utatusaidia, mbona kimya hapo? Ndo utamwachia mtu mitihani. Sasa nyingine unaweza tukaongea sasa tukalopoka, umeona tushinde ule mtoto Makonde. Tukiamua kumgeukia upande wa pili tunamgeukia vizuri, bwana vipi ulisema hivi hivi mdogo wangu, mbona vipi? Mimi natajistukia mimi kweli binadamu nilisema hivi, ah basi poa. Binadamu anaelewa yule, ana moyo, ana damu, ana nyama, ana kila kitu, ana ubongo, kama anaweza kuwa na nafasi akafikiria kwa jambo zuri kama lile, hawezi tena kusema atalisahau. Japo ni binadamu ana vitu vingi. Kwa hiyo unamshauri tu dadangu Angela atulie tu kwanza. Mambo mazuri yanakuja kwake. Mimi sipendi mabifu bifu, yani mimi sipendi. Yani sipendi mabifu bifu, yani mimi moyo wangu si uko. Ingekuwa mimi labda ndo nimegombania pale chu nini pale si uko sota suba sata si ndio kwa ndo kiongozi mkubwa mimi ningeita wote hapa. Shida ni nini? Kwanza sasa hivi liishe, wewe ndo unakuwa una kauli bwana. Au ingekuwa mimi ndo mwana FA, ndo waziri sio sanaa michezo na tamaduni. Bwana yeye mbona anakuwa na vitu vingi, hebu njoo nikikao cha kimya kimya. Sitaki hata waandishi, kimya kimya ta bwana, kwanza leo vitu Tukuze mziki wa Tanzania, tusongeni mbele. Cheniomba. Unaona hata wasanii wa mabendi sasa hivi. Bendi za Tanzania zibishana hata hazigombani na bendi za wasanii ambao wenye jamii ya asili ya Kongo. Zamani kwa ukienda FM kumti mtu wa Twanga, sasa hivi unaenda FM unamkuta mtu wa Twanga yupo kaenda kuangalia naye show. Watu wa Twanga wanaenda kuangalia wa FM wanaenda kuangalia show Twanga nini fresh, wanaenda Akudo, sio wanaenda wapi wapi, wanasidiwa hata na wale. Si umeelewa? Haya hata wataalamu unamkuta mzee Yusufu yupo katika bendi ya nani si sasa nyinyi nini inakuwaje yani mbona hivyo? Kikubwa si tukuze muziki tu. Yeah, hivyo ndio ushauri wangu mimi. Wamechukua haya wamekataa. Whatever, mimi nitaendelea kushoot mamovie yangu huko Kilombero kwenye mamiwa miwa, tunakula miwa huko, yani mwa kwanza wa pili mkereketa sukari yenyewe yani shida tupu. Yeah.
Kuna haja ya kutokea tour ya ile album ya Visit Bongo. Nimeona Harmonize amegusia pia hilo.
Yeah. Ah, hiyo tena hey. Umefanya la maana sana kuniuliza swali. Visit Bongo ni muhimu sana kuwepo tour yake nchi nzima. Mimi namshauri Harmonize na nitaungana naye bega kwa bega, na hapa pia nasema ule kweli, namwambia kwa sababu mimi nitamsupport. Nitakuwa naye bega kwa bega, tutazunguka nchi nzima. Lazima watu wapate burudani ya Visit Bongo. Mikoani huko kuna Mwanza, Arusha, Mbeya, sijui Lindi, Mtwara, huko Ruvuma huko Musoma wapi, Dodoma, Morogoro, Iringa, yani nchi nzima kwa kifupi. Lazima Visit Tour iwepo. Mimi namshauri asiipuuzie. Sababu kuna watu amo kama hivyo juzi jana, of course jana si ndio Jumaa ngapi Jumaa? Ijumaa jana si ndio? Alikuwepo Kilimanjaro Moshi pale. Watu hawajapata burudani ya Amo Moshi kwa muda gani?
Kipindi kidogo.
Kipindi. Ina maana paka waandae watu matamasha makubwa sio au matamasha waandae wao. Lakini akisema anaandaa Visit Bongo. Of course makampuni Visit Bongo Tour. Yani ya nchi nzima. Makampuni kwanza yenyewe yapo kibao atakao furahi kudhamini na vitu vingine. Na pia atawafanya mashabiki zake yani wale wanaompenda Team Konde hatuko Dar peke yake. Team Konde nchi nzima. Kuna wengine hadi wako nje ya nchi huko. Wale wa nje ya nchi sawa wanampataga Konde kama akiwa anaenda wanajua yes, lakini wa hapa ndani ambao hawampati Konde wanapata vipi? Ndio ashie tu kumsikiliza kwenye redio au kumuona kwenye TV. Watu wanahitaji pia ile albamu iwafikie hadi kwao kule kwenye, yani lazima afanye tu. Mimi namshauri pia. Sawa kama aliliongea akalifanyia mzaa, mimi namshauri alifanyie serious kwa sababu kuna watu kweli wanaumia kwamba Konde hawamuone, afu wao ni Team Konde kabisa, huambii kitu mikoani huko. Na pia hata akifanya sema anafanya sio anafanya tu baadhi kitokea maeneo, lakini watu hawapati ile burudani ambayo Konde kabisa anawapaga watu. Kwa mimi namshauri akae atulize kichwa, aliamue hili katika upana mkubwa na aliangalia katika upana mkubwa. Namshauri na mimi nitajitokeza kwa 90% zote najitolea kumsupport kuzunguka naye nchi nzima. Sababu watu wanajuaga tu Niva ndio na hamu, lakini Niva je kumuona na hamu sile naambia hata siku ile Niva vipi, ambia a sio hiyo, yani mimi huku tu vita yangu mimi vita nje ya mchezo. Kwa hiyo mimi namshauri kwamba asiache, yani afanye kweli. Akichukua sawa, hajachukua it's okay, lakini akija kufanya hata mara moja tu atakuja kuona uzuri wake. Anafanya tour wasanii wakubwa bwana Marekani huko. Wanafanya tour Fally Ipupa akitoa albamu anafanya tour kabisa. Konde mtu mkubwa anashindwaje kufanya tour ndani ya nchi yake? Anaogopa nini yule? Anaogopa nini? We Konde unaogopa nini wewe? Oya, shauri lako. Fanya tour, acha ujinga. Fanya tour. Yule Pimbi tunamkamata tunamtia kwenye begi tunaenda naye, tusimuache yule Mr. Pimbi. Tunamtia kwenye begi. Asumbui yule kumchukulia hoteli niachie mimi, nitamchukulia mimi. Ndoo yake tu ya maji ya kunywa ile ndogo ile unamtilia mle kigodoro chake analala. Tufanye tour. Siwaza ni mimi nipo ndugu yako.
Fanye tour.
Bwana sawa. Bwana, umelisikia juu bwana jipya la Rich Mavoko ametoa ngoma fulani juzi kati hapa hatari.
Ah, niwe mwazi sijasikiliza. Anyway, labda leo ndo nikae kwa sababu umeniambia sababu.